Haukupandwa Mwanza peke yake, ulipandwa Tanzania nzima. Nenda Mbeya, nenda Rukwa, nenda Arusha. Tumefika hatua ambayo Chama cha Mapinduzi, madhalimu wetu wakuu wanatambua na kuheshimu uwepo wetu. Ni kwa sababu ninyi mlisimama, mimi nilisimama, viongozi wenzangu walisimama, na wote kwa pamoja tulisimama. Asanteni Mwanza, asanteni Chadema. Sasa tumekwenda hatua kwa hatua, tumefikia ya tarehe 21 mwezi wa kwanza, ambayo ndio miaka 30 ya uhai wa Chadema. Tumepitia hatua mbalimbali, nitaongea kwa kifupi kwa sababu ya muda. Tumeridhiana kwamba tuzungumze na tulijenge taifa la mshikamano. Naomba niseme jambo moja. Chochote tulichoafikiana na Chama cha Mapinduzi kwenye kuijenga Tanzania moja yenye maridhiano hakijamaanisha kwamba tuijenge Tanzania ya maridhiano kwa kuwa chama kimoja. Tutaendelea kuwa chama kikuu cha upinzani hadi hapo karibuni ambako tuna hakika tutakuwa chama tawala katika nchi yetu. Misingi ambayo tumeizungumza, siasa yetu isiwe siasa ya kutukanana na kudhalilishana, lakini haituzuii Chadema kuambia walio kwenye utawala wanakosea wapi, kwa njia gani, na sisi kama chama tutafanya nini.